Yote kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo tukakutana hapa kwa ajili ya kupeana mafunzo ya siku mbili juu ya kazi ambayo tunatarajiwa tuifanye kwa upande wa Unguja. Sasa jukumu letu kubwa au jukumu langu kubwa ambayo nimepatiwa hapa kuja kuyafungua haya mafunzo, lakini kabla ya kuendelea kuyafungua, kwanza nianze kueleza machache ambayo yatakuwa dira au mwongozo wa kuelekea katika safari yetu ambayo tunatarajia kwenda nayo. Kama tunavyojua, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Ni mwaka ambao utakuwa na heka heka mbalimbali kuelekea katika uchaguzi mkuu, lakini kwa upande wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inafanya matayarisho mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha taratibu zote za kisheria ili kuweza kuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Wengi wao wanatambua kwamba sio wageni wa safari hii. Tumeshirikiana kwa namna moja au namna nyingine katika kuhakikisha tunafanya kazi za uchaguzi kwa weledi na kwa ustadi mkubwa sana katika nyakati zote ambazo tumeitwa na tukaaminiwa kuja kufanya kazi hii. Kwa maana hiyo sasa, sitarajii katika safari yetu itakayokwenda mtu yoyote akafanya kazi kinyume na sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kwa maana ipi? Kwa sababu sisi hivi sasa sote kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi tuliokuwepo hapa ni wafanyakazi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar baada ya kumaliza masomo yetu na kula kiapo. Sasa baada ya kula kiapo, maana yake tunaondoka katika kufungamana na aina yoyote ya chama cha siasa. Tupo katika kuwahudumia wananchi ambao watakuja. Na tukumbuke Tume ya Uchaguzi tunaowaandikisha ni wananchi, na hatumjui huyu anatoka chama X wala chama Y. Kwa hiyo ni vizuri kama wakuu wa vituo na makarani kuhakikisha tunaandikisha wale wote ambao wana haki ya kuandikishwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, lakini kukataa kumwandikisha mtu yoyote ambaye hana haki kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Tukifanya hivyo itakuwa tumeitendea haki Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Katika kazi zetu tunazozifanya kunatokezea changamoto mbalimbali za wananchi ambao wanaokuja aidha kwa kuelewa ama kwa kutokuelewa, wakawa na lugha ambazo si rafiki wewe kuzisikia. Lakini lengo la kukuweka hapa sasa, tunakutaka hizo lugha zote wewe uzipokee na majibu yako yawe katika lugha nzuri ili kumuelewesha. Anayekuja pale haelewi chochote juu ya maswala ya uandikishaji, tunaitakidi hivyo, lakini wewe tumekuweka hapa tukakupa elimu ambayo inahusiana na huduma ya kumwandikisha mtu. Atakuja mtu ataona anasumbuliwa, lakini wewe kuwa na lugha nzuri kumfanya ahisi kwamba hasumbuliwi bali anatimiza wajibu wake. Kuna aina ya mfumo ambao tunatumia, ni mfumo wa hizi post zetu ambazo tunaita voter registration device. Ni mfumo ambao umetengenezwa na mwanadamu na kifaa ambacho kimetengenezwa na mwanadamu. Kutokea hitilafu za hapa na pale ni jambo la kawaida, sio jambo ambalo labda la bahati, ni jambo la kawaida. Lakini ni busara sasa mwananchi inapotokea tatizo kama lile kumpa lugha iliyo nzuri ili aweze kusubiri. Lakini tusitumie lugha zilizokuwa harsh kumfanya yule mwananchi akahisi kwamba pale amekuja kwa kupoteza muda. Baadhi ya wananchi wanakuwa na subra, lakini kuna wananchi wanakosa subra katika kutimiza au kupata ile haki yao ambayo wameitaka. Katika zoezi ambalo tumelifanya kwa upande wa kisiwa cha Pemba, kiujumla tumepambana na kesi moja kuu ambayo sisi Tume ya Uchaguzi hatuiti tena kuwa changamoto kwa sababu tunao mwarobaini yake. Kwa maana ipi? Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inajitokeza, kwa mfano unakuta kituo kimeandikisha watu 300, watu 150, lakini kuna watu wanne vimekataa kusoma vidole vyao. Hii kwetu sisi tunasema sio changamoto, kwa sababu ni swala zima la kusubiri ili baadaye aweze kuandikishwa. Na wataalamu wetu wataranda katika hivyo vituo, lakini tumechukua namba ambayo kwa sababu ni kesi ambazo hatutarajii ziwe nyingi. Kwa hiyo wataalamu wetu tumeweka, tukiwakushanya watu wa takriban wanne au watano, tunampigia IT, Wa kuja kuisolve ile kesi. Kwa hiyo wito wetu linapotokea kama hilo, basi mwananchi yule kuzungumzwa kwa upole ili aweze kusubiri, na sisi wakuu wa vituo tusiache kuwapigia simu IT mara kwa mara pale tunapoona kwamba watu wao wameongezeka, kwa sababu inakuwa si jambo la kawaida. Lakini jengine, wakuu wa vituo, anapokuja mtu yoyote katika kituo, tuwe waangalifu katika kukisoma kitambulisho chake na kuwa wadadisi. Tusikubali tu kwamba kitambulisho umekiona na baadaye ukasema nenda kaandikishwe. Lazima umdadisi ili upate undani na kile kitambulisho alichokuja nacho, ili kuweza kumwandikisha mtu ambaye amekidhi vigezo na sifa ambazo zimewekwa katika sheria yetu namba 4 ya mwaka 2018.